Let me tell you, tutamwaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. And we know, unajua ukisoma Daniel 11 mstari wa 32 inasema, lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. Yes, because we know our God. Inauliza nyinyi watu wa Jericho, mnamjua Mungu kweli? Because we know our God, we are going to be strong and we will do great exploits. We are going to build the church of God. We are going to work for this nation. And I want to tell you, Kenya is going to go places because we know Mungu ambaye tunamwamini. So, naona ndugu yangu Aladwa amesema niko na maadui wengi. Mimi sina maadui. Mimi sina hata mmoja, I don't have. Pengine kule tu kuna watu ambao ni tunashindana na wao. Na kushindana ni kazi, ni kitu mzuri. It brings out the best in all of us. So hakuna shida, tutashirikiana pamoja, tutajenga nchi kwa imani, na nimesema kwa vyovyote hii nchi tunataka iwe nchi ya amani, iwe nchi ya umoja, iwe nchi ambayo tutashirikiana sisi zote. Tuondoe ukabila katika taifa letu, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, na pia tuondoe ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. And we are going to build this nation together, united. And I will lead from the front in building this nation, because that is the assignment I have from God, to build the nation of Kenya in all its aspects and in all respects. So tushirikiane hivyo. Nimeketi chini na Sam, nasikia yeye ndio mwenyekiti wa mipango ya ujenzi, na mimi hapo kwa ujenzi, mimi niko hapo, nitakuwa hapo. So ile kamati yenu ya ujenzi, mimi nitakuwa member kuanzia, si ndio? Kwa sababu naona kuna kazi bado inatakana ifanyike hapa. Na siombi ruhusa ya mtu, mimi ni mwana AIC, si ndio? Na mimi nimefundisha vizuri taratibu ya AIC, so nitafuata, and we are going to work with you to complete this church. So shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka, lakini tutajenga kanisa. Ama mnasema tufanye namna gani? So mimi nafurahi sana, asante sana. Najua kuna mambo mengine mengi. Nimetamani sana kwenda kanisa pale, nilikuwa nauliza askofu hapa, mahali inaitwa Landimawe. Kuna mahali inaitwa Landimawe pale. Nimetamani sana, nitatafuta nafasi nifike pale, utapanga askofu. Yes. Nasikia pia hawana ujenzi mzuri wa kanisa, na mimi niko na motisha sana ya kujenga. So I want to go and assist them also to build. So otherwise, na washauri kama wazazi, let's also do what the preacher here has told us about our children. All of us as parents, it is not a duty, it is a sacred calling, as we were told by the pastor here, to mind about our children and to mentor our children and to make sure that we don't leave our children to the designs of those who may not mean well for them. That we mentor our children so that we can Pass on the right baton to them and have the next generation of Kenyans as responsible, forthright people. So asanteni sana, poleni, niko na shughuli ingine, tungeendelea kuwa pamoja na nyinyi, lakini nilimwambia askofu nitakuwa na shughuli ingine ya kazi mahali pengine, lakini Mungu akipenda nitarudi hapa tena. Asanteni sana and may God bless you.